Juma Mgunda kama haendi ila anaenda. Mechi 7 kashinda zote, karuhusu goli moja. Hili la leo la penalty. Kiemba.
Nadhani kwa Mgunda toka akiwa Coast alishaonesha kitu gani anaweza akafanya. Inawezekana wachezaji wa Coast na quality yao ndo ilikuwa inamzuia kufikia baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi anaviachieve.
Inamzuia wakati fulani.
Kwa maana kwamba Coast alikuwa na muda mwingi sana wa kutengeneza wachezaji na kufikia level ya kushindana, lakini hapa Simba ana muda sasa wa kuunganisha wachezaji ambao at least wana level nzuri ya standard ya kiuchezaji na kuweza kutafsiri kile ambacho Mgunda anacho kichwani.
James Samuel, nini kina, I mean, ni dawa gani ama ni mbinu gani tactical inamfanya Simba sasa hivi? Tunakumbuka Simba ya miaka ya nyuma kidogo, misimu 4-5 iliyopita, alikuwa akienda ugenini anaenda kupunguza idadi ya magoli, kwingine anaenda anakula 4, kwingine anakula 5, Kongo tu hapo sio mbali, kuna wakati anaenda kala 5 akarudi. Benjamin Mkapa kidogo palikuwa na ahueni, lakini michezo ya hivi karibuni ugenini ni kama Simba amekupatia dawa. Anafaulu wapi?
Ya la kwanza ni namna ambavyo aina ya wapinzani ambao wanakutana nao. Unajua unavyozungumza kwamba anafungwa tano, alikuwa anafungwa na nani? Alikuwa anafungwa na Top Giants. Unazungumza Vita ambaye alimfunga Simba mabao matano misimu ile pale ile anafika fainali ya kombe la shirikisho akiwa na kikosi cream ya wachezaji bora kabisa.
Vita huyo akaja akafungwa moja tena.
Unamzungumzia Ahly ambaye amechukua ubingwa wa Afrika back to back mara ngapi, ambaye yeye alikuwa anamfunga hizo tano. Kwa hiyo unaona kwamba ilikuwa ni kwenye level ya kuchukua experience kwa wakati huo, kwa sababu alikuwa anakutana na watu ambao wamemzidi hatua nyingi kwa masuala mengi, kuanzia masuala ya utawala na nini, of which hata yeye alikuwa anawaonesha ni namna gani anajifunza kupitia wao akifika kwenye ardhi wakifika kwenye ardhi yake, kwa sababu walikuwa wanamfunga mengi huko, lakini walikuwa wakifika hapa wanapotea wote hao. Ahly alipotea, hata Vita pia alipotea tena.
Mazembe pia alipotea.
Vita alipotea kwenye stage ya kutafuta nani, Mazembe tu anaye sare nadhani ni 1-1 kule, wakafungwa 4 ya robo
Ilikuwa robo finali.
Kwa hivyo alikuja na moment zikawa nyingi sana.
finali ile kuelekea nusu. Ukiangalia level ya Orlando Pirates namna ambavyo wamekuwa wakifanya hivyo, lakini sasa tulizungumza hapo awali Primeiro de Agosto, nilikwambia ingekuwa ni Petro de Luanda ungekuwa ni mtihani mwingine.
Kwa mtiti
Recruitment ya wao wanaangalia aliyekuwepo bora within, yani ile timu ina wachezaji wawili au watatu ndio ambao wanatoka mbali, na wenyewe wanawaangalia kwenye mawanda madogo, tofauti na wale ambao wanaweza wakaanza kubishana kwamba mtu fulani amtaka mtu fulani, mkashindana mkaweza kumpata, kwa sababu unaangalia kwenye ukanda huu wa kusini ni Mamelodi Sundowns.
nje.
Let's say unaangalia timu kama labda Kaizer Chiefs na of which sio sana sasa hivi kwa sababu wanafanya hata saizi wanafanya tryout. Nimeona juzi wamemsajili Caleb, yule Mburundi striker wao ametoka Uzbekistan, wamefika wamemfanyia tryout kwa muda mrefu. Orlando Pirates na wenyewe hivyo hivyo wanaangalia aliyekuwa bora, labda hao ndio wana msuli mpana, lakini ukiwaangalia De Agosto ni tofauti na Petro de Luanda, wanatafuta vipaji ambavyo vipo pale, na ndio maana nilikwambia hawa wanapaswa kujifunza kupitia Simba, kwa sababu hata ile claim yao ambayo ilikuwa bora imeshaondoka. Tumekutajia wachezaji takriban 6 hapa ambao wamewakosa wachache, lakini wengine walishafanya safari kutafuta maeneo mengine. Lakini ukirudi kwenye mchezo wenyewe husika, Simba alikuwa anaonesha kile ambacho amekuwa akikifanya mara nyingi. Nikiwa away kwenye level ya timu hii niende nikaifanye vipi? Mimi nimependa mindset za wachezaji, wanaongoza lakini still bado focus ilikuwepo. Hawakuanza kufanya vitu unnecessary. Hakuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika vinaonekana havina shida.
Visivyo na msingi.
Benchi la ufundi lilipoanza kuhisi kwamba kuna mzigo mkubwa kwenye long balls, wakabadilisha plan kumuingiza Kenneth Juma, of which bahati mbaya amekuja kuhusika kwenye penalty ambayo wameipata, lakini uliona lengo lilikuwa ni nini?
Sababisha tuta.
Ile mipira mirefu ambayo ilikuwa inapigwa kwenye eneo la midfield, kujaribu kuwa wana uwezo wa kuiwin pale, wakapunguza mshambuliaji ambaye Okra, wakamtoa midfield ambaye ni Muzamiru, aka-attack kutokea upande wa kushoto, wakaongeza mtu, wakawafanya wavutike kuja kucheza kwao, lakini wakabaki kuwa attack in number na quick Kwenye eneo lao mara nyingi wamefungwa hivyo goli la kwanza. Tunakupa mpira lakini sisi tutakuwa wepesi kufika kwako, hakuna mambo mengi.
Ambako unakuwa unakipiga.
Wanachama anaweza akapozesha, lakini anapiga accurate. Angalia goli la pili lilivyotengenezwa.
Okay. Na hapo ndo ambapo Hassan nilikuwa na kitu cha kukijadili. Ukijaribu kuangalia si kama Chama huwa hatengenezi nafasi, anatengeneza. Sasa mjadala pengine wewe Kiemba umekuwa mzigoni kwa muda mrefu. Tunaweza kumsifu Chama kwa utengenezaji wa nafasi ambazo nafasi mtu anakupa kwamba bana, hiyo hapo kazi ibaki kwako, au pia unaweza kumpongeza mfungaji kwa maana ya kwamba pili nafasi aliyoitumia, kwa sababu kuna wakati fulani kutoa nafasi ama kutengeneza nafasi ni jambo la kwanza, lakini matumizi ya nafasi ni jambo lingine. Kwa hichi kilichotokea leo, Clatous Chota Chama goli moja, assist moja, lakini pia Moses Phiri goli zuri kweli kweli akiwafinya watu wawili. Tumsifu mtengenezaji ama pengine mtumiaji pia wa nafasi, naye alitumia nafasi nzuri na sahihi, ama wote kwa pamoja wamefanya kitu kikubwa hii leo?
Wote wawili hawawezi kuibiana sifa ambazo zile wanazo, kwa maana kwamba hata kama Chama angetoa ile pasi na isingefanikiwa kwa goli, bado watu wangekumbuka kwamba kuna pasi ilitengenezwa.
Yes.
Lakini kama ametoa na Phiri naye ana kitu chake ambacho ameweza kukifanya. Kwa mfano kwa mtu tu hali ya kawaida huwezi kuwa na ile composure ya kufinya pale wakati goli unaliona.
Maana mechi tatu magoli 4 sasa.
Yeah.
Yani ingekuwa kawaida tu mshambuliaji wa kawaida angepiga kwa sababu wewe kaona goli anapiga.
Ananyosha.
Lakini unaona ni aina gani ya mshambuliaji ambaye kwenye mpira wanasema ukishakuwa eneo la tatu la kiwanja, kwa maana unaloshambulia ile, kuna kwenye mpira kuna R na S. Security inakuwa eneo lako la ulinzi.
Ulinzi.
Ukishakuwa eneo la mpinzani kunakuwa na riski nyingi. Sisi ambacho wachezaji wa Kitanzania wakati mwingine tunakosa kwenye sehemu zetu za kujifunza, mwalimu hataki mchezaji ariski. Kwa hiyo kama hutaki kuriski, ina maana kufanikiwa kwako ni kuchache sana.
Kwa kiwango kidogo.
Angalia goli ambalo alifunga Chama. Kama ni mchezaji tu ambaye hujajengwa kuwa na riski mbele ya goli, unapiga shoot.
Kwenye hizo mbili alienda kwenye ara. Sio?
Yeah, na ndio iko kwenye attack.
Akarisi.
Kwenye attack kuna riski sana. Yaani kama unaogopa kukosea, kuna vitu huwezi kuvifanya. Sasa sisi ambavyo tunakuzwa, ule mwalimu atakwambia huu ni utoto, maliza tukio haraka. Ikiwa kama utakosa, kwa sababu si kwamba zote ambazo Phiri atafinya atafanikiwa kufunga, kuna zingine atakosa au Chama ya.
Anafanya hivyo. Hata Chama tuliona baadhi ya kifinya anarudi, mbona anarudi?
Kwa hiyo sasa Chama ubora wake kwenye kutengeneza kwamba kwanza ni kama ule uwanja huo upo kichwani kwake unatembea. Kwa hiyo akiwa na mpira sehemu fulani tayari ameshajua sehemu gani kunawezekana tupakawa na matumizi sahihi ya kile ambacho anataka kufanya. Angalia namna ambavyo anatoa pasi, wakati mwingine ni kwenye nafasi. Yaani wewe unaweza ukasema sasa Chama alikuwa anafanyaje? Ghafla unashtukia imekuwa ni hatari na ya.
Hii goli lake la kwanza hii.
Ukiangalia hilo goli kwanza kwa namna ambavyo Okra naye huwezi kumnyima sifa ambayo alitumia.
Alisprint ya
Angalia hapo ilikuwa ushuti kwa sababu kwanza mguu wake ambao ni strong ni wa kulia. Lakini ameriski na kuleta kwenye mguu ambao
kushoto.
Ni weak foot.
wa kushoto ambaye ni weak foot. Sasa hiyo risking ndo ambayo wakati mwingine huwa inazalisha vitu na kuonekana kama mtu anatumia vitu vingine vya magic au vitu vya ziada. Lakini ni kwa sababu tu mtu haogopi
Kiemba.
Ni master.
kukosea mbele ya goli. Yeah.
Kiemba, ukijaribu kuangalia mpaka hivi sasa kumbukumbu za watu wengi baada ya ushindi huu bila shaka zitakuwa zinafikiria Benjamin Mkapa itakuwaje kwenye mchezo wa mkondo wa pili. Tunafahamu dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Francistown, Botswana, Simba alifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2, lakini alivyorejea nyumbani mambo yalipinduka. Tunaweza kusema sasa James Samuel sasa hivi Simba ameshaingiza mguu mmoja group stage, au bado tuna maswali mengi ya kujiuliza, kwa sababu matokeo ambayo ameyapata Simba leo, Azam FC pia amemkuta kule, ameruhusu goli 3.
Unaweza ukawa sahihi ukisema ametanguliza mguu mmoja. Na wanasema ujinga wakati wa kwenda Waswahili.
Sio wakati wa kurudi.
Yes, nadhani namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye hii mechi. Hiyo mechi ya Jwaneng walifunga magoli kipindi cha kwanza kile vizuri tu. Lakini kipindi cha pili uliona wale Jwaneng wakawa kama wameishika mechi. Lakini umeona namna ambavyo walikuwa na nidhamu ya kujilinda. Uliona namna ambavyo tamanio la walimu likabaki pale pale kwamba tunaweza tukawa tunajilinda lakini tukaongeza na margin.
Ya hiki ambacho tumefanikiwa kukipata, kwa sababu kama wangekuwa wanataka tu kujilinda kwenye moja lile lile, ungeona wamerudi wakawa compact zaidi kwa namba kubwa kwenye eneo lao, lakini mara zote walikuwa wamewaachia mpira na wakawa wanawaattack kwa kushambulia, kwa kujua kabisa wale hawako organized. Fullbacks zao zote zinapanda, kiungo wao wa chini anavutika pia kutoka kwenye eneo lake, na mara zote Bobo ambaye ni rasta ndo akawa ana play role ya kucheza kama yeye ndio holding midfield, na ndio maana situation ya one against one imetokea mara mbili kwenye hivi, kwa sababu hawako vizuri kwenye shape ya kujilinda. Kwa hapo unaona kwamba wame advance kwanza kwenye kumsoma mpinzani na kwenda kutekeleza kile ambacho walikuwa wanatakiwa. Waliwafanya wasogee kwenye eneo lao. Hiyo inakupa picha ya kwamba walibaki na focus yao kwenye mchezo, inakupa viashiria vya kuamini kwamba hata kama wanaongoza mabao 3 dhidi ya 1, lakini mechi iliyopita bado watakumbushana historia, bado watakuwa na haki ya kuambiana kwamba tumeshinda hivi, tuna uwezo wa kufanya hiki. Mchezo uliopita dhidi ya Bata Bullets, unakumbuka walishinda away 2-2 pia, lakini uliona nidhamu na namna ambavyo waliuchukulia serious mchezo wa pili.
Walionyesha nyumbani.
Kwa mimi naamini hata Juma Mgunda, Selemani Matola, wachezaji wenyewe, uongozi wenyewe wanafahamu kwamba tumewahi kufanya hivi na tukaja tukatoka hivi. Sio hiyo tu, inawezekana ile kwa sababu walikuwa wanaongoza kwa ushindi, lakini hata mechi ambayo walicheza na wale watu wa Cahora Bassa Msumbiji, wale nani wale UD Songo away 2-2, hapa 1-1, Simba akatoka.
Yudi Songo wakina Miquissone wa kipindi hicho.
Kwa hiyo yale yote yanawafanya muendelee kucheza kwa hiyo discipline kwamba si ni timu kubwa. Hapa tulipofika hii level, tukianza kusema timu zihesabiwe ambazo ni threat kwenye hii level, na sisi tunaingia. Na timu zenye hiyo kariba lazima zinakuwa na sifa zake na tabia zake, na tabia zake ni hizo kucheza kikubwa, hata kama tutakuwa tunaongoza.
Tabia zake kwenye michezo hii. Tutakuwa ugenini.
Ndio hiki kilichotokea kwenye mchezo.
Kiemba, Kiemba ukijaribu kuangalia pengine sasa hivi mjadala mkubwa pia najua huko kwenye vibandamiza na sehemu zingine itakuwa ni tuta ambalo Diego amelipata. Kennedy Juma aliweka mikono nyuma, alificha na wakati anadondoka hakujitanua, yani ilikuwa ni natural position ya mkono.
Yeah.
Lakini pia nilivyoona ni kama mpira ulikuwa haujafika. Wewe uliona nini kwenye hili tukio? Istahili kuwa penalty ama mwamuzi tumwachie maamuzi kama alivyoamua mwamuzi wa leo?
Ukiangalia kwa kamera ambayo inavuta ili tukio bado haikuoneshi tukio kiuhalisia na usahihi, lakini unamwangalia Kennedy wakati anaanguka, mikono yote kainyoosha juu, kwa maana kwamba imesha umbo limeshakuwa kubwa.
Umeshakuwa kubwa. Ukiwa unaanguka, umetanua.
Ukishika chini bila kutanua mikono unaonekana umbo lako liko vile vile, kwa sababu ya
Kwa sababu hii imenikumbusha hapo, unajua James, ilikuwa ni mechi ya Mbeya City na Simba, unakumbuka? Kuna mchezaji alianguka chini, unakumbuka?
Mkono akauweka hapa.
Yeah, mkono ukananili. Na hicho ndo, yes, na hicho ndo ambacho mimi nilikuwa nakiuliza.
akauweka hapa, yeye uko hivi.
Yes, na hicho ndo ambacho nilikuwa.
Kennedy amefanya hivi, angalia kule mkono ulipofika.
Unajua ukiwa hivi na maana huu mkono tayari umeshavuka kwenye umbo limekuwa kubwa.
Kwa manake kwa ufupi hii ni tuta.
Yes, yani pale amepata advantage.
Yaani ameongezeka umbo, imepita eneo la kichwa, mkono upo juu, kwa hiyo umbo lako limeongezeka.
We unaweza ukaanguka ukaweka hivi. Nakuuliza.
Mimi alikuwa anaanguka bwana.
Yaani wewe unaweza ukaanguka hivi. Yaani ukaanguka kama alivyo, ukapeleka mkono mmoja mbele.
Mimi alikuwa anaanguka bwana.
Ukaanguka hivi. Pale mwamuzi alikuwa sahihi.
Mwamuzi alikuwa sahihi.
Kwenye ile tukio alikuwa sahihi. Mwanzo wakati ule mpira unapigwa mikono kweli aliweka huko.
Yeah.
Wakati inapigwa ile cross, wakati anaanguka, akianguka, imewahi kutokea Manchester United na Manchester City. Fred alianguka mkono ukiwa hapa hapa na mpira ukaja hapa kabisa.
Yeah.
Ikaonekana haiko kwenye natural position.
Wakamwambia hakuna. Yaani na assistance video ipo kabisa, via VAR ipo.
Yaani hapa wewe
Wakamwambia hakuna. Lakini Kennedy umeona alivyoanguka, ule mkono uko nje. Yaani kwa Kiemba anavyokuambia kwamba mkono umepita kichwa, kwa maana ya kwamba alivyonyoosha hivi, ukija kwenye maisha, kwenye hali ya kawaida ukifanya hivi, si hapa alikuwa anaanguka.
Kwa maana ya kwamba alikuwa na uwezo wa kuzuia scoring opportunity.
Lakini kama ukipigwa juu akaruka akafanya hivi, ukimgonga hapo inakuwa penalty, sio penalty.
Na tayari hapo ashazuia scoring opportunity na ni penalty.
Sasa ndio unaona hii ni kwa sababu atakuwa amesimama. Akilala, akianguka hivi hapa inakuwa Inamfanya mwamuzi aone kwamba natural position ya mkono. Lakini ukianguka hivi inamaanisha umepitisha tena
Hivi natural position ya mkono inaishia wapi? Kiemba, natural position ya mkono inaishia wapi?
Yaani mkono na chiro yake ni huku.
umu.
Umu. Ukitoka hapa kidogo.
Tayari.
Ukihamisha, yani wanasema umejiongeza ili upate
Yaani umbo,
Umejiongeza umbo.
faida ya kiulinzi.
yeah. Yaani umeongeza umbo lako. Yaani ukifanya hivi tayari unaona kama napimwa tayari nitakuwa nimeongezeka, lakini nikiwa hapa hivi hapa ni sehemu ambayo mkono unastahili kuwepo.
Umeongezeka kidogo.
Ni sawa na pale ambapo wana line up kwa ajili ya foul. Mwamuzi anakwambia ukifanya hivi naweka pale.
Mpira ukikugonga tu.
Naweka tuta, yeah.
Umeelewa? Yaani hapo utaruka. Ila ukifanya hivi tu inamaanisha umejiongeza umbo lako ili upate advantage ya kufanyaje? Ya kurun.
Kuzuia mpira.
Ila ukibaki hapa ukiruka mpira ukikupiga mwamuzi hawezi kuweka tuta na anakwambia kabisa. Lakini ukishatanuka inamaanisha umejitanua ili upate faida.
Umeshajiongeza umbo. Sawa.
Yes.
Nini wanatakiwa kufanya Simba Sports Club ili kumaintain hichi ambacho wamekipata kwenye mchezo wa mwisho, James?
Mi kwangu mi bado nitabaki kuamini kwamba hii imeisha. Yaani kama wana wapo humu ndani wanaandaa mabegi, wapo wanasubiri hizo wanasubiri tatu za kutoka.
Kwa tunaweza tuka kwa mujibu wa James Samuel bana, mashabiki wa Simba, hii imeisha.
Hii imeisha.
Au sio?
Yani hii imeisha. Yani kwa ukubwa waliokuwa nao, experience ambayo wameipitia kwenye haya mashindano, wameshacheza mara nyingi. Si mdharau Primeiro de Agosto. Ni mzuri ukiziangalia records kwenye mechi ya kwanza ambayo amemtoa Red Arrows, matokeo ya away ndio alimsaidia. Lakini margin ambayo amepewa na Simba, sehemu ambapo wanaenda ni sehemu ambayo hata wale ambao ni wakubwa huwa wanajua kabisa nikienda kucheza hilo eneo lipo. Imeshawahi kutokea Simba akatolewa hapa hapa nyumbani mara mbili, yani kuna hiyo mifano.
Ni pagumu.
Lakini unaangalia ni namna gani Simba walijipanga kwa hii mechi, namna ambavyo wameenda kuicheza. Kuna advantage hiyo ya kwenda tu dakika ngapi muda fulani, watarudi watakuwa na muda kiasi gani wa kupumzika, na namna ambavyo wataenda kuicheza huo mchezo kwa tahadhari. Mimi naamini kabisa funzo ambalo walilipata kwa Jwaneng Galaxy msimu uliopita bado lipo kichwani kwao kwa ajili ya kwenda kukilinda walichokipata na kuna kutafuta namna ya kutuma ujumbe hata kwa wengine wajue kwamba Mamelodi amempa mtu 7 huko.
Kichwani. Leo.
Ni ujumbe ule. Yaani hawa wakubwa uwaga wanacheza huku wanatuma message.
Ujumbe.
Umeelewa?
Kwamba tunajua hauoni au tunajua haupo au upo, lakini hili ni jiwe gizani, kama litakukuta poa.
Ampo, lakini hii iwafikie. Aliwahi kumpa Mazembe, aliwahi kumpa mtu 8 pale Lubumbashi. Zile zinakuwaga ni warning, yani zinaenda kwa watu. Sasa Simba ameingia kwenye hiyo kariba na yeye anaweza akawa anataka kukifanya hicho, lakini unamuona tayari ana advantage. Kwa mchezo wa pili haijaisha, lakini bado ana advantage kubwa sana yeye. Wale watakuja wakiwa wameamua kujilipua, hawana cha kupoteza, lakini kwa style ambayo wanacheza na nimewaona hapa, Simba akienda na hivi hivi kuwapiga quick counter attack kwa speed waliokuwa nayo eneo la mwisho,
James Samuel, ukimaliza na hili pengine kwa ufupi kabla tujamalizia.
ngoma ngumu.
But of course tumeona wengi. Nani wa kuchungwa zaidi ama mchezaji gani wa kuchungwa zaidi kwenye mchezo wa marejeano kwa namna ambavyo umeiona hii pishana pishana dakika 90 za leo?
Kwanza watakuwa na advantage, goalkeeper wao Mabel watakuwa wamerudi. Ni mmoja kati ya watu ambao wamemiss. Unajua goalkeeping watu wanaamini kwamba ni save na namna ya diving kudaka. Hapana, organization structure. Yaani mtu ambaye kwa sababu yeye anawaona wachezaji wote 21. Namna gani ana organize wale watu. Yaani anafoka, anapiga kelele pale, kaa hapa, kaa hapa, kwa sababu anaona je, umeona kuna goli hapa limefungwa. Watu wametoka huku kushoto wakaenda mpaka kulia, ndio wanakuja kufunga.
Alafu wote wanamaki mtu mmoja, wanaacha watu wawili.
Yes, achana na hili, kuna lile la Israeli Mwenda.
Goli la Mwenda.
Mwenda ile.
Wametokea kushoto wakaenda kulia kwenda kufunga. Goalkeeper yupo. Kwa sababu hata mtu anayekimbia kule, mtu anaweza akaita tu akapiga kelele kuja huku. Kwa hiyo huyu Kolo ana experience, niseme Kolo ikaonekana tofauti, huyu kipa anaitwa Kolo.
Ni mchezaji wa De Agosto.
Goalkeeper anaitwa Kolo. Huyu anakosa hiyo experience. Yule Meblu, kama kuna mtu alipata fursa ya kuitazama ile mechi ya Lady Arrows, alikuwa ni sababu ya hawa jamaa kufuzu kwenda hatua hii ambayo wanacheza na Simba, kwa sababu ni experience goalkeeper, ana uwezo 8 yake, lakini vile vile ile commanding voice, ana uwezo wa kuwaambia kaeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo ile kelele inapunguza makosa mengi ya kimuundo ambayo tumeyaona kwenye hii mechi.
Kiemba, tukiwa tunamaliza, James Samuel yeye amewaambia mashabiki wa Simba ambao wapo wanatazama sasa hivi kwamba hii imeisha. Wewe unaona hivyo pia? Maana wewe James amezungumza as mchambuzi, lakini pia Miongoni mwa wasomi wachache ambao tunao humu ndani wa masuala ya ukocha na nini. Wewe umecheza ule mtiti unaujua, na Angola umeenda na Simba, umeenda na Yanga.
Yeah.
Wanaweza kusema Simba imeisha hivi sasa?
Au kwenye karatasi unaweza ukasema mechi imeisha, lakini ukirudi ndani ya kiwanja unakutana na kwanza kuna shida ya psychology kwa wachezaji kwa sababu ya matokeo ya ushindi.
Uhalisia.
Una kazi ya kuwatengeneza wachezaji kuona kama vile hawajashinda, wakati kiuhalisia kila mtu anaona wameshinda na kuna wepesi fulani anauhisi kwenye mechi. Kwa hiyo inawezekana ile mkaenda nao mpaka kwenye mechi mkajikuta mnapata surprise kwenye mchezo. Kuna kazi hiyo ambayo huwa inatokea tofauti na mki draw ama mkiwa mmefungwa goli moja, kila mtu anakuja na nguvu ya kutaka kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye karatasi umeisha, lakini imekuja sasa unaleta kazi kubwa sana kwa mwalimu, lakini pia na wachezaji kwa namna gani wanaweza waka-approach mchezo hapa nyumbani. Ikiwa kama watajihisi kwamba wanahitajika kufunga goli nyingi, inawezekana wakakutana na kitu cha tofauti. Kwanza ni kujua kwamba sisi tumeshapata matokeo na vyovyote itakavyokuwa kwa matokeo tulionayo, kama tutayahifadhi sisi tutakuwa tumepita, kwa sababu michuano hii inakwenda ni kwa ajili ya kuqualify, sio umeshinda goli ngapi. Kwa hiyo kwa Simba kama wataheshimu kama walivyoheshimu mechi ya kwanza, asilimia kubwa ni kwamba Simba watasonga mbele.